Hujambo mpenzi msikilizaji, karibu kwenye kipindi chetu cha Methali na Maisha, ambapo tunachambua methali zinazotufundisha kuhusu maisha. Leo tutaangazia methali za Kiswahili zinazozungumzia familia na maana zake mbili, ya juu na ya ndani. Methali ya kwanza ni mtoto umleavyo ndivyo akuavyo. Maana ya juu hapa ni kwamba jinsi unavyomlea mtoto ndivyo atakavyokuwa anavyokuwa. Lakini maana ya ndani ni kwamba kama wazazi au walezi, tuna jukumu la kuwa na maadili bora na kuwasimamia watoto wetu vyema, kwani tabia na malezi tunayowapa yanaathiri hatima yao. Methali ya pili ni asiyefunzwa na mamaye hufunzwa na ulimwengu. Kwa maana ya juu, methali hii inamaanisha kuwa mtoto anayekosa mafunzo nyumbani atajifunza kupitia uzoefu wa maisha. Lakini kwa undani methali hii inatufunza umuhimu wa malezi kutoka kwa familia. Familia ni msingi wa maadili na hekima, na ikikosa kutoa mafunzo sahihi, dunia inaweza kuwa mkali zaidi katika kumfundisha. Methali ya tatu ni ukiona vyaelea jua vimeundwa. Maana ya juu hapa ni kwamba kila kitu kinachofanikiwa kina juhudi zilizo nyuma yake. Lakini maana ya ndani ni kuwa ili familia iwe na mafanikio, kunahitajika kujitolea, uvumilivu na mshikamano. Familia zinazodumu ni zile zinazoshirikiana na kuwa na mipango. Methali nyingine ni umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu. Maana ya juu inaonyesha kuwa watu wanaposhirikiana wanakuwa na nguvu zaidi kuliko wakiwa pekee. Maana ya ndani, methali hii inaonyesha kuwa familia iliyoungana inaweza kushinda changamoto na kufanikiwa. Inatufunza kuwa mshikamano unaleta mafanikio na kujenga familia yenye upendo inahitaji umoja na ushirikiano. Methali hizi za kale zinafundisha hekima kuu kuhusu familia na malezi. Hizi si tu methali za kitamaduni, bali ni mwongozo wa maisha yenye mshikamano na kuelewa nafasi ya kila mmoja katika familia. Asante sana kwa kuwa nasi leo. Siku njema.